بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العلي العظيم. طبعا kwanza kuna haja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik kuonana tena kwa mara nyingine katika swala hii ya Ijumaa, lakini ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal, ndani ya mwezi huu wa mfungo sita. Mwezi wa mfungo sita una matukio mengi. Sheikh Raihan Fadhl. Mwezi wa mfungo sita una matukio mengi makubwa. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini moja ya tukio kubwa na tukio zito na muhimu mno ni tukio la kuzaliwa al-insanu al-kamil, mtu aliyekamilika. Katika tukio zito la mwezi huu ni tukio la kuzaliwa kiumbe ambaye hajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Yote aliyokuwa akiyafanya, yote aliyokuwa akiyatenda, kana musaddadan min qibalillah, alikuwa akiyatenda na akiyafanya na akiyasema kwa msaada wa Mungu, kwa auni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu wa mfungo sita, mwezi huu wa Rabiul Awwal unagubikwa ni tukio la kuzaliwa mwanadamu ambaye ndiyo nuru ya kwanza, laqad jaakum min Allahi nur, ndiyo nuru ya kwanza iliyoumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikabakia chini ya arshi yake ikimsabihi Mwenyezi Mungu Subhana kwa miaka mingi kabla ya kuumbwa baba yake na baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Huo ndio mwezi wa mfungo sita. Na katika jambo la kufurahisha na jambo la kutia furaha kubwa kwa Waislamu wa mwambao huu tuliokuwa nao sisi, kwa sisi watu wa mwambao, ni ihtimamu alkabir, ni ihtimamu yetu ya hali ya juu, ni kutilia nguvu kwetu kwa hali ya juu mazazi na kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na niseme kwamba hii ni sharafu kubwa kwa watu wa mwambao. Ukiangalia mila zetu sisi Waislamu wa mwambao, Sisi Waislamu wana twarika tumelitambua vizuri hili la uzito wa Mtume Muhammad, mpaka mila zetu na desturi zetu zikachanganyika na Mtume Muhammad. Sio katika furaha sisi Waswahili humsherehekea Mtume Muhammad, humtambua Mtume Muhammad, humtaja Mtume Muhammad. Sio katika huzni, tunaona huzni ili ikamilike, huzni ili ipate thawabu, huzni ili iwe na taufiki, tumswalie Mtume Muhammad, tumsifu Mtume Muhammad, tumtaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya anayoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba laqad ja'akum minallahi nurun, hakika imewajilieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu nur. Sisi watu wa mwambao tulielewa umuhimu wa hii nur, na ndiyo maana mambo yetu yote tukayachanganya na Mtume Muhammad, shughuli zetu zote tukazichanganya na Mtume Muhammad. Raha iliyoje Waswahili hawa! Mara kwa mara nalisema hili na nirudia tena, walikuwa Waswahili wanapoapa wako tayari kuapa kwa uongo, kusema wallahi. Tabani ni makosa kusema haki ya Mungu, lakini ikawa ni uongo. Lakini asli ya Waswahili wakisema na apa kwa Mtume, na apa kwa Muhammad, kiapo hicho ni sahihi. Hawezi kuapa Mswahili akasema na apa kwa Muhammad alafu ikawa ni kinyume. Kwa nini? Kwa sababu watu wa mwambao walielewa uzito na umuhimu wa mtu anayeitwa Muhammad ibnu Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sintowasahau watu wa mwambao kwa kujua kwao umuhimu wa kwamba Mtume Muhammad ni nur, na anapoingia katika community na anapoingia katika jamii na anapoingia katika jamii, basi jamii hiyo inang'ara, jamii hiyo inasimama, jamii hiyo inakaa vizuri. Na ndiyo maana nawakumbuka Waswahili, hata wenyewe walikuwa wanapoangusha kitu, akipata ajali, akikumbwa ni lolote, cha kwanza ni kusemaje Mtume? Yani nani Mtume? Yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu laqad jaakum minallahi nur, mmejiwa ni nur, mmejiwa ni kitu ambacho kikiwepo katika jamii, jamii hiyo itanyooka, jamii hiyo itakuwa na maadili mema. Lakini sintowasahau Waswahili wenyewe, wakati mwingine wakishangaa husemaje? Husema salale. Shu salale? Salale yani sallallahu alayhi wa ale.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hiyo hivi ndivyo walivyokuwa Waswahili. Kwa nini? Kwa sababu walimtambua Mungu aliposema ya kwamba Sayyiduna Muhammad ni nur. Na siku zote nuru, kama wanavyosema wasomi wa falsafa na mantiq, ya kwamba nur ni katika vitu ambavyo la yumkinu taarifu, la yumkinu tahdidu, huwezi ukaviarifisha nuru ni nini, kwa sababu ni a'raf min an yu'arraf, kwa sababu inajulikana zaidi. Sasa ukitengeneza taarifu ya kuiarifisha nuru, hiyo taarifu ndio itakuwa ni ghamid, ndio itakuwa haijulikani, haiko wazi. Laqad jaakum min Allahi nur. Sintosahau Waswahili, Mungu awape nguvu na awape taufiki. Wanapokuwa katika msiba, wamemsindikiza maiti, wako katika kuzika, Waswahili hawaondoki kwenye mazishi yao mpaka pale kaburini. Wafanyeje? Wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena alhamdulillah, salawatu au namna ya kumswalia Mtume inayoswaliwa makaburini, sauti nzuri, sauti ya kuhuzunisha, sauti ya kutuunganisha sisi na Mtume Muhammad na hisia za kwamba tunaye mtu mzito. Maal asafi shadid, jambo la kusikitisha, kulipita watu waliosoma kwenye vitabu vyeupe, ala haddi ta'bir samahatu Sheikh Muhammad ibn Sheikh Al-Ayyub Al-Kamadhi rahimahullah, watu waliosoma kwenye vitabu vyeupe wakaja wakatia shaka, wakawatilia shaka watu, je, maiti anaposindikizwa ni sawa kumswalia Mtume? Na kwa sababu wenyewe Wazaramo hawataki kusoma, kilichotokea ni nini? Ni athari hizi nzuri kuanza kupotea, kusindikizwa janaenza polepole, kufika watu kaburini hawamswalii Mtume. Maal asafi shadid, hapo hapo badala ya kumswalia Mtume ni fursa nzuri ya kuchati, ni fursa nzuri ya kuingia WhatsApp, ni fursa nzuri ya kuingia Instagram, ni fursa nzuri ya kuingia Facebook. Maal asafi shadid. Lakini hongera kwa hawa waliotulea kwamba hata kumsafirisha maiti ili mambo yakamilike, ili yapunguziwe adhabu, Sayyiduna Muhammad lazima atajwe mahala hapo. Lakini sintosahau Waswahili hawa hawamalizi matanga yao mpaka siku ya mwisho ya matanga. Lazima matanga yatafungwa na nini? Yatafungwa ni kumswalia Mtume Muhammad, yatafungwa ni kumsifu Mtume Muhammad. Mpaka ikawa maarufu baadhi ya miji yetu kwamba maulidi yanayosoma kwenye matanga ni maulidi ya mwanatwarika huyu Asheikhu Albarzanji, mwanakadiria huyu Asheikhu Albarzanji sharifu huyu aliyemsifu kwa nguvu kubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, laqad jaakum min Allahi nur, kilichowajieni, kilichozaliwa ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa mfungo sita, mwezi wa Rabiul Awwal, ni kiumbe ambaye hana mfano. Lakini sintosahau madrasa za Waswahili. Ulikuwa ukienda madrasa za Waswahili, ukienda shughuli za Waswahili, likifanyika jambo zuri kwenye ukumbi wa jambo lolote kwenye madrasa za watoto, kinachofuata mtaambiwa mswalieni Mtume Muhammad. Baada ya kuja watu waliotia tashkikat, baada ya watu waliokuja wakatutia tashwishat, baada ya watu waliokuja wakatutia wasiwasi, matatizo, kutokuwa wazi mambo. Leo billahi alaik, hebu nenda hadharani waambie watoto mswalieni Mtume, hawajui waitikie vipi. Sisi Waswahili, maumbile yetu tulivyoumbika, damu yetu, mishipa yetu ilikuwa hakuna ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad ni nur. Angalia nuru hii, angalia miji ya mwambao. Kipindi miji hii ilipokuwa inafanya ziara, inafanya hadhara za Mtume Muhammad, inafanya maulidi ya Mtume Muhammad, Maulidi ya Mtume Muhammad si maulidi ya mivutano, maulidi ya Mtume. Angalia vipi vinara vya watu wa mwambao vilivyokuwa vimeweza kuwahid, kuleta pamoja, kutengeneza umoja kati ya safu za maulama. Kinara cha maulidi ukikiangalia hapa pana shekhe mkubwa, hapa pana shekhe mkubwa, hapa pana Shekhe Gunda bin Senedi, hapa pana Shekhe Jambeni, hapa pana Shekhe Shaabani bin Hariri, hapa pana shekhe fulani. Shekhe anasimama anazungumza masaa matatu, alafu anamaliza anamwambia mwenzake, ya ng'oka ugapige sinda, ng'oka ugapige sinda, hanyanyuka ukamilishe haya mazungumzo. Mahaba, umoja uliokuwa si umoja wa kawaida, ulitengenezwa na nini? Laqad jaakum min Allahi nur. Kwa hivyo nuru hii iliyowajieni ndani ya mwezi huu wa mfungo 6, nuru hii mkikamatana nayo Waislamu, mkikamatana nayo waumin, nuru hii ndiyo nuru pekee inayoweza kutengeneza umoja kati yenu kama Waislamu. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Na katika nafasi hii na haki ya kumtaja Ayatullahi fil alamin, Naib al-Imam al-Hujja fi asrih, Mujaddid al-Asri, Ruhullah al-Musawi al-Khumaini al-Azim, bwana mkubwa huyu ambaye Rais Reagan wa Marekani anasema alipotokea Khomeini, kutoka Khomeini ametoka, basi Uislamu hauchezewi tena. Waislamu wapo wanaweza kusema bingwa huyu wa umoja, na naamini fitina zote zilizomkabili Khomeini katika maisha yake ni kwa sababu ya umoja. Kwenye kinywa chake tarikh imenakili kutoka kinywa cha Khomeini, kwenye kinywa chake neno alilolizungumza kwa mara nyingi katika maisha yake lilikuwa ni neno al-Islam. Naomba salawatu kwa hiyo.
محمد وآل محمد صلوات.
Allahumma salli ala Muhammad. Lilikuwa ni neno al-Islam, sio neno Shia, la, ni neno al-Islam ndilo lililonakiliwa na kuandikwa. Amelisema kwa mara kadhaa katika maisha yake, hakuna neno jingine. Amekufa akipambana watu wawe kitu kimoja, na akalithibitisha kivitendo alipopata kwamba riwaya mashuhur kwa ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa ya kuzaliwa Mtume Muhammad ni mwezi 12, na riwaya mashuhur kwa ndugu zetu Mashia ni mwezi 17. Lakini Asheikh Al-Kulaini rahimahullah, thiqatul Islam wal Muslimin, mwenye kitabu kikubwa cha hadithi cha Mashia, vile vile amenakili ya kwamba Mtume amezaliwa mwezi 12, riwaya ile ile ya Kisuni. Lakini na vile vile vitabu vya ndugu zetu Ahlusunna vya tarikh navyo pia vimeandika kwamba Mtume amezaliwa mwezi 17. Bwana mkubwa huyu Da'il Wahda, bwana mkubwa huyu mlinganiaji umoja, akasemaje? Akasema sisi tusherehekee maulidi kuanzia mwezi 12, tusherehekee na ndugu zetu Ahlusunnati wal Jamaa, na tutoke mwezi 12 twende mpaka mwezi 17. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad ni nur.
Kwa sababu Mtume Muhammad yuwahid wala yufariq. Mtume Muhammad kazi yake ni kuwakusanya watu, na ndiyo maana vinara kipindi kile viliwakusanya maulama, viliwakusanya mashekhe. Sintotaja baadhi ya vijiji ninavyovitambua ambavyo maulama walikuwa wakikutana mara moja kwa mwezi wakifanya mubahatha. Na namkumbuka mzee yule almarhum, limdiriki kwenye mwisho mwisho wa uhai wake, wanawachuoni wanakusanyika, wanafanya mubahatha, wanafanya mutalaa, wanafanya rejea, wakimaliza na wapikia wali mweupe wa nazi pamoja na maziwa ya mgando. Lakini kilichosababisha umoja huo na mutalaa huo ni nini? Ni nuru ya Mtume Muhammad, ni vinara vya Mtume Muhammad, ni ziara kwa ajili ya Mtume Muhammad, ni hafalati hizi za maulid kwa ajili ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu wa Tanzania na wapendwa, kama mnataka Waislamu muwe kitu kimoja, mkamatane, msahau tofauti zenu ndogo ndogo ambazo antum alladhina ataitum biha ma anzala Allahu biha min sultan, nyinyi ndio mliozitengeneza mkaja nazo, wala hazitoki kwa Mungu. Huwa sammakumul muslimin, kwa Mungu nyinyi ni Waislamu. Ama mimi ni Shia, Mungu hajawaiteni mashia. Ama mimi ni Sunni, Mungu hajateremsha aya inasema wewe ni Sunni. Mimi ni Ibadhi, hakuna aya inasema wewe ni Ibadhi. Nyinyi ni Waislamu na maamkizi yenu ni assalam, tahiyatuhum, maamkizi yao. Allahu akbar! Tena hata virozo na maajabu Waislamu hawa, hata maamkizi yao pia ni mamoja. Hakuna maamkizi ya kishia, yani hakuna maamkizi yanasema Shia, hakuna. Hakuna maamkizi Suni, hakuna maamkizi ya watu wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ni assalam. Laqad jaakum min Allahi nur. Mkiikamata vizuri nuru ya Mtume Muhammad kama walivyoikamata babu zetu. Nataka nimalizie neno zuri, uangalie Mtume Muhammad alivyotengeneza umoja huko nyuma kati yetu. Yuko tajiri mmoja kwenye mji wa Tanga, tajiri. Mwezi wa Ramadhan hairuhusiwi kukutana na mkeo mchana. Bahati mbaya akakutana na mkewe, lakini katika sheria kuna kafara. Kama utafanya jambo hilo, basi kuna kafara. Sasa katika hilo kafara kuna jambo la kufunga shaharaini mutatabiaini, miezi miwili mfululizo. Sasa akenda kwa mwanachuoni mmoja, na kama nitakuwa sijasahau atakuwa ni Shekhe Mrima, Shekhe Muhammad Saidi, kitu kama hivi, Shekhe Mrima, shekhe maarufu, mwana wa chuoni mkubwa wa fiqhi kipindi chake. Akamwandikia kafara, kafaratu jam'i. Akamwambia kafara lako kwanza, kama una mtumwa ukamtoe huru, kama huna ufanye haya mawili, ufunge miezi miwili mfululizo, alafu uwalishe maskini 60. Akaweka saini yake na muhuri wake. Akapata habari mfanyabiashara huyu mkubwa kwamba la, kuna maulama wanasema hilo sio kafara tu jam'i, ni kafara la takhayir, la kuchagua, ima ufanye hivi au ufanye hivi.
Akaenda kwa mwana wa chuoni huyo, nadhani alikuwa ni Sheikh Ali bin Hamed al-Buhri, mwana wa chuoni mkubwa aliyefunza maulama wote wa Tanga. Alipofika kwake, fatwa akaisoma, akamwambia Sheikh, kuna kipengele mimi kafara langu sio la kujumuisha, ni kafara la kuchagua, takhyir. Lakini mbona huu muhuri ni wa shekhe huyu? Na kipengele cha fatwa anacho, anaweza akatoa fatwa. Angalia wenzetu walivyomkamata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, na nuru ya Mtume katengeneza mahaba na umoja na mshikamano kati yao. Sheikh Ali akatuma mtu ende kwa Sheikh Muhammad akamuite, bwana, hebu njoo, mbona umetoa fatwa hii na nafasi ipo hapa, mbona umempa hii kazi kubwa? Kamba asante. Kwanza naomba salawatu. Akamwambia nimetoa fatwa hii kwa sababu yule unayemwona ni tajiri mkubwa, yaani yule akiamua kulisha maskini 60 ni dakika moja. Sasa tukimpa kafara la kulisha maskini 60 huyu kila siku atamkosea Mungu huyu, si pesa anazo? Sasa nimempa hii ni kumtia adabu, afunge miezi miwili mfululizo. Ndugu zangu, hebu niambie, ingekuwa leo ingekuwaje? Vijogoo tuko wengi, vilemba tuko wengi, na vijogoo vikiwa vingi siku zote vinawika. Lakini angalia hii hishma aliyokuwa nayo Sheikh Ali bin Hamed al-Buhri, hakutoa fatwa mpaka akamuita mwenzake, mbona kuna kipengele hiki imekuwaje kuwaje? Akamwambia ni kwa sababu kadhaa. Ndugu zangu, mahaba yale, umoja ule, mshikamano ule uliletwa ni hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, na wapeni hongera na nawapeni mkono wa baraka na taufik kwa pupa yenu ya kuyaadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad. Na nasema kulingana na uzito wa maulid, ifikie mahala turudi kule kule kwa zamani. Kila mzee mheshimiwa na mwana wa chuoni alikuwa na maulidi yake. Ha? Maarufu huku maulidi ya Sheikh Ramia, maulidi ya Sheikh Ramadhani Al-Abbasi, maulidi ya mzee Kimwalu, mzee wa Kizaramu, sijui alikuwa Sheikh, sijui alikuwa nani. Sasa ala kuli hali, yani zilikuwa hadhara hizo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad ndiyo pekee anaweza kutuletea kwanza umoja wa Waislamu, lakini ndiye pekee anayeweza kutuletea umoja wa kitaifa. Sisi wa
صلوات على محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sisi wa Tanzania, katika Tanzania hii takatifu, wako Waislamu, wako Mashia Waislamu, wako Ahlu Sunna Waislamu, wako maibadhi Waislamu, lakini wako vile vile ndugu zetu wa Kristo na madhehebu zao tofauti. Wako Masihi hapa, wako Masingasinga, wako Mabudha, lakini hao wote wanakusanywa ni mwamvuli wa Watanzania. Kwa hivyo tunatakikana tuwe kitu kimoja kama Watanzania. Sasa tutakuwaje wamoja? Wa kutuleta pamoja ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, mmejiwa ni nuru hii kubwa na nuru hii nzito. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المم به شعثنا، اللهم المم به شعثنا، وشعب به صدعنا، وارتق به فتقنا، وكثر به قلتنا، وأعزز به عائلنا، واستجب به دعوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات، وأقموا الصلاة.